Zungumza swala la bima. Wazazi wangu hata nikiwatazama, serikali tunatoa msamaha. Msamaha ule utakugusa wewe tu mzee Jokolo, lakini nyumbani una watoto watano sita, wale wanahitaji watibiwe. Bima ya afya sasa ndio wimbo wa taifa letu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahangaika, anasema bima ya afya, twendeni tukakate bima za afya kwa ajili ya matibabu yetu. Twendeni tukakate bima ya afya. Twendeni tuwaambie vijana wetu humu mote, mimi wazazi wangu nyinyi wote nawajua tena kwa majina, na najua kaka zangu mliokuwa nao, dada zangu walionitangulia nawajua, na uwezo wa shilingi 2000 wanao. Twendeni tukawaambie waende wakawakatie bima za afya. Zile za msamaha za kwetu zitabaki kuwa za kwenu. Utakapougua wewe utaitumia wewe kwa nafasi yako, lakini nyuma huku kuna watu wanayekuangalia. Wanatibiwaje wale kama wewe hujakwenda kukata bima ya afya? Sasa hiyo ndo sera yetu. Niwaombeni sana, na nafikiri mmenisikia kwa hiki ambacho mimi nimewaambia. Sitakuwa mwingi wa kuamua, nitakuwa mwingi wa kusikiliza, lakini nitaamua mtakachokiamua. Kikao hiki tutakachokiazimia hapa, pamoja na shukurani, lakini tumeongea na maoni yenu mlioyatoa, ndiyo mimi nitakayotoka nayo hapa, nikayabeba nikampelekea mheshimiwa mbunge, nikayabeba nikapeleka kwenye baraza la madiwani, na hatimaye tukaenda tukafanikiwa. Lakini si hivyo tu, wazazi wangu, nahitaji tuishi kwa upendo na amani. Lakini pia nyinyi mkawe mabalozi. Tumetoka kwenye uchaguzi, wimbi kubwa limetupiga katika hili taifa, nyinyi ni mashahidi. Vurugu zile za tarehe 29, nyinyi ni mashahidi. Lakini vurugu zile zimefanywa na vijana, vijana ambao ukiwarudisha ni sisi watoto wetu tumewazaa. Tupate muda wazazi wangu tukazungumze na vijana wetu. Taifa letu linajengwa kwa amani, taifa letu litajengwa na sisi. Tusikubali akatokea mtu mmoja hajui thamani ya Tanzania, hajui vita ikoje, hajui amani inasimamaje, na ikipotea kurudisha kwake inakuwa ngumu, hajui. Akaenda akashawishi vijana wengine wakaamua kuyafanya walioyafanya, wakiamini wanakwenda kukikomoa ama wanaenda kumkomoa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais unamkomoa kwa misingi ipi? Hata iko chama unaenda kukikomoa, unakikomoaje chama? Sisi sote ni wamoja. Sisi sote tunajenga nyumba moja. Sisi sote taifa letu ni moja. Twendeni tukaisimamie amani yetu. Amani yetu itajengwa na sisi wenyewe. Tukiona vijana hao wapo, ima wa kwetu, ima wametoka walikotoka, wanatafuta kuharibu hali ya hewa kuanzia kwenye vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kata zetu, wilaya zetu, mikoa na taifa. Hawa watu ni wa kuogopa sana. Ni vijana ambao tusiende kuwahifadhi katika mioyo, zaidi ya kwenda kuwatoa hadharani ili sheria ifate mkondo wake. Lakini ni vijana si wa kuwakaribia. Kama inafika mahala tunakuwa na vijana waharibifu kiasi hiko, kumbuka ipo siku hata wewe anakwenda kukufanyia uharibifu. Hii imeingia, watoto wameandikishwa shuleni wa darasa la kwanza, lakini wa darasa la saba ambao wamefaulu wanahitaji kwenda kuanza kidato cha kwanza. Nitumie fursa hii kwenu kuwahimiza na kwenda kuwahimiza watoto waliokuwepo majumbani. Tusifungie watoto nyumbani, wapelekeni watoto shule waende wakasome. Elimu ndiyo msingi wa maisha ya mwanadamu. Tumeandikisha na uandikishaji wetu walilahi alhamdu, Kiparang'anda tuko vizuri, lakini tusikubali kuwaacha watoto. Mheshimiwa Rais amekataa kabisa, lakini serikali haitaki kabisa kumuona mtoto wa Kitanzania anabaki nyumbani. Anakwenda mtaani. Unamwacha mtoto mtaani nyumbani anafanya nini? Peleka shule mtoto wa kike akasome. Tunahitaji mawaziri sisi, tunahitaji mbadala wa Mama Samia sisi, lakini tutawapata kupitia watoto hawa kwenda shule. Wako site, wamesimama tu hapa siku tatu hizi, lakini pale tunakwenda kukamilisha lile jengo la zahanati ili wana Kibululu waende wakapate huduma pale, ili wale kina mama waende wakajifungue pale. Magoza mpo? Lakini Magoza zahanati tunayo, tunakwenda kumalizia jengo la wodi ya wazazi, na kuna fedha ambayo tayari sisi tumeiombea, tunakwenda kumaliza pale ili wazazi wetu kina mama wale waende wakapate huduma stahiki pale. Kise mpo? Kise oye! Tunakwenda kumaliza zahanati ya Kise.
Kiparang'anda B tunakwenda kumaliza, mwenyekiti shahidi, tunakwenda kumaliza pia na jengo lile la zahanati Kiparang'anda B. Tunakwenda kupeleka umeme. Nimeongea na meneja wa REA mkoa wa Pwani, nikamwambia vitongoji vyangu, nina vitongoji 25. Kuna vitongoji umeme umepita lakini haujasambaa. Kuna vitongoji vimekosa umeme. Nikamwambia mnaambia, unaniambiaje kwenye hili meneja? Akanitumia mkeka pale. Wilaya Mkuranga, walilahi alhamdu. Abdalla Hamisi Ulega amefanya kazi kubwa sana Mkuranga. Tumepata vitongoji vingi sana, lakini kipekee Kiparang'anda tu kwa msimu huu tumepata vitongoji 4. Na kuna kitongoji ambacho kilikosa umeme kabisa kule Bombwe. Nilikwenda kukaa na wazee pale Bombwe, nilizungumza nao. Zile kauli na vilio vyao vimesikika kule. Wallahi nakuja kuangalia kwenye mkeka Bombwe tumepata. Bombwe oye, Magoza oye, Kiparang'anda oye. Kazi kwenu ninayoiomba mimi kuniombea dua usiku na mchana, kuwaombea dua wenye viti hawa. Mtuombee dua tuishi kwa amani hapa. Mtuombee dua ofisi hii ikawe yenye kutulia, isiwe yenye papala papala. Si wakati wake huu sasa. Sisi tuna wakati wa kuijenga Kiparang'anda. Serikali imedhamiria vitongoji vyote nchi nzima. Mheshimiwa Rais amesema mikakati yake mpaka 2030 kuhakikisha anamaliza vitongoji vyote vinakwenda kuguswa na kupatikana umeme. Na hakika kwamba hatua kubwa Mheshimiwa Rais ameipiga. Vitongojini umeme umepita, na muhula huu sasa hivi wanakwenda kukamilisha mradi huu wa umeme, kuusambaza sasa. Katika vile vitongoji ambavyo umeme umepita tunakwenda kuusambaza umeme, na vitongoji ambavyo umeme haujapita tunakwenda kupeleka nguzo, ndio kikiwemo na kitongoji cha Bombwe na maeneo mengine.
Mapogola, natokea kitongoji cha Kiparang'anda B. Nashukuru sana. Tumekuja kwenye ujio, Mheshimiwa Diwani ametuita kama wazee tuje, lakini pia tumefaidika kwenye sera ya bima ya afya. Kwa kweli serikali tunaishukuru kwa swala la bima la afya, kwa sababu bima la afya imekuja mkombozi. Ilikuwa inatolewa kwa wale ambao watu tuseme watumishi, lakini sasa hivi kweli kama wanavyosema utu uzima maradhi, anatuokoa. Yani hatuwezi kulala bila kidonge, na kidonge lazima ukakinunue. Lakini sasa hivi sera ya afya kwa wote, watoto, wazee, wote itatusaidia sana, na hasa sisi vijijini. Kwanza tunashukuru kila mguu mmoja kuna zahanati. Kwa maana hiyo kupata kwa zahanati ndio kupata kwa bima. Ukiwa na bima wakati wowote unaenda zahanati unapata dawa, unapata afya yako. Afya ni mtaji wa maisha. Afya ikiwa vibaya maisha hayaendi vizuri. Lakini swala la bima ya afya kwa kweli pongezi, pongezi sana sana, ametuokoa. Kwa hili tunashukuru. Na pia leo mimi binafsi nimefaidika kwa kuelezewa kuhusu sera ya afya, nani inamuhusu na nini kifanyike. Kwa kweli tumefundishwa vizuri sana na mtendaji wetu kata. Mimi sina la zaidi, ni pongezi kubwa sana. Hali huko nyuma ilikuwa sio nzuri, kwa sababu ilikuwa hata kama unataka kukata bima masharti yake yalikuwa makubwa, uende kule, upite kwa nani, upite kwa nani. Lakini sasa hivi naona itakuwa rahisi, ni kukata tu mara moja. Lakini siku zile kutafuta fedha, uende kwa mtendaji, ujaze fomu, sijui uende wapi, yani ilikuwa kwa kweli ilikuwa tata kwa kileni. Lakini sasa hivi nafikiri tumepata mwokozi wa bima ya afya.
Kama wazee tumefurahi na jambo hili, lakini tuliwaambia tu katika zile siku za nyuma kwamba tulipata ile misamaha ya wazee, lakini iliyokuwa chini, yani iliyofikia katika halmashauri. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa na tunaiomba serikali kwamba iendeleze juhudi hizi na sera hizi ifike katika bunge na lilete kuwa ni sheria, ili sisi wazee wa sehemu hii wa Kiparang'anda pamoja na wazee wenzetu wote katika nchi tuweze kunufaika, kwa sababu mzee, maana ya uzee ni kuwa mwisho katika maisha ya kidunia, na anapokuwa mtu mzee maana yake amepoteza nguvu, uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo serikali kama imeliona jambo hili, sisi tunafurahi sana na tutakuwa pamoja na serikali katika jambo hili. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tumezungumzia habari ya amani ya nchi. Habari ya amani ya nchi ni kwamba ni jukumu letu sisi wazee kuwafahamisha wale vijana wetu kwamba wakati mwingine kuna kila mambo yanatakiwa wafanye kwa weledi.
Wasiwe na mihemuko tu ya kufanya jambo ambalo pengine linaweza likawaletea wao athari au zikaleta athari mpaka katika familia zetu. Kwa hiyo hilo tumelisikia, na sisi kama wazee kwa kule tunapokwenda tutakuwa ni wawakilishi wa kuweza kuambia vijana wetu waendelee katika maisha yaliyokuwa bora na sio ya kihuni.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, rais wetu, anavyoagiza swala la amani. Tunajua kuna mengi yalitokea, lakini Mungu ameweza kutusaidia na kutusimamia kwenye jambo la amani. Na hata leo tunaimba wimbi hili swala la amani, na hata kwenye taasisi zetu tunazungumza swala la amani. Nimeweza kushuhudia hapa jopo hili la wazee ambao wamekusanyika hapa na amewaita Mheshimiwa diwani ili kwa ajili, pamoja na mengi amesema mambo ya kiafya, mambo ya nini, lakini mengi ameasa sana jambo la msingi katika serikali ya awamu ya sita kushirikiana jambo la amani na kukaa na watoto wetu kuelekeza mambo ya amani katika nchi yetu, kwa sababu amani ndio inatufanya tuweze kuishi, tuweze kutembea, tuweze kusema hapa na pale. Kwa hiyo mimi kama pastor au kama mchungaji, huu wimbo ninaimba na hata vitabu vya imani vya kidini vimesema swala la imani, na hata Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu, pia anatangaza swala la amani. Kwa hiyo amani ndio iwe chachu ama chachu au tunu ya taifa letu, kwa sababu tukikosa amani sisi taifa inakuwa sio zuri. Kwa mfano tunaona mataifa mengi ya watu wanakimbizana, wanafanya hivi, lakini sisi taifa letu tunamshukuru Mungu, na hata rais wetu aendelee, tunaendelea kumsaidia sisi wachungaji na viongozi mbalimbali wa kidini, tutangaze swala la amani kwa watoto wetu, wasiingiwe kwenye miemko ya watu mbalimbali ama wasitumie madawa ya kulevya kwa ajili ya kuharibu amani au taifa letu. Taifa hili tunalipenda, waasisi wetu wa zamani walipigania, na sisi tuendeleze mwendelezo huu ili tuendelee kuwa na amani, tufanye mambo mengi ya kiamani na tuwashike mikono viongozi wetu ambao tumewapa nafasi ya kutuongoza, tuwashike mkono kwa kutangaza swala la amani.
Ya kwangu leo kuja kuongea na kamati ya siasa na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kata Kiparang'anda ni mambo makuu matatu na nimeyasema hapa. Moja, kuwapa shukurani, nimeshashukuru. La pili, nimekuja kuambia mnipe baraka, sasa naenda kufanya ziara kule vijijini, ziara ya serikali. Lakini nyinyi ndio chama ambacho mimi mmenidhamini. La tatu, tunakuja kufanya mafunzo elekezi kwa wajumbe wa halmashauri kuu, lakini pia na wao kwenda kuwapa shukurani kwa namna tulivyopita. La nne, nimekuja kuomba ushirikiano wenu, dhati ya moyo wangu kabisa. Mimi ni diwani wenu, tushirikiane kikamilifu kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuimarika hapa ndani ya kata yetu. Lakini mpeni ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega. Mimi na Mheshimiwa mbunge tunapokaa meza moja, macho yetu ni kamati ya siasa kata Kiparang'anda. Wajumbe wa kamati ya siasa ndio nyinyi. Hakuna mbunge mwingine, ni Abdalla Hamisi Ulega Mkuranga. Hakuna diwani mwingine, Mariam Masaninga ndo mimi hapa. Lakini sisi nyinyi ndio wenzetu. Matumaini yetu makubwa sisi hapo kwenu, wajumbe wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi kata Kiparang'anda. Tuacheni yale majambo ya uchaguzi umeshapita. Ukizungumza mbunge hakuna mbunge Abdalla Hamisi Ulega. Ukizungumza diwani Mariam Masaninga ndo mimi. Sasa si muda wa siasa tena. Turudini, twendeni tukafanye kazi mimi na nyinyi kwa pamoja kwa kushirikiana.
Ya siasa itakupa maelekezo yote, tukishauriana kwa pamoja kuhakikisha mambo yote unayofanya kamati ya siasa tunayafahamu. Hatutasembukana. Ni matumaini yangu tutafanya kazi kwa ushirikiano mzuri tu. Mimi mwenyekiti, katibu wa kata, mwenezi wa kata, tutafanya kazi pamoja. Atakayejisembuka yeye mwenyewe akijitoa, mimi sitomwachia. Uchaguzi umekwisha, ilichobakia kufanya kazi. Na saa waasisi wetu hapo wamesema mengi, meneja wetu maana yeye muasisi huyo huyo wa kata hii, meneja ndio huyo huyo, mengi mazuri ameyasema. Ilichobakia sisi wajumbe wenzangu ni kutoa ushirikiano, kutekeleza yote yaliyokuwa mema. Mabaya yote tuyafukie leo. Tunaanza sura mpya.
Mheshimiwa diwani alisema hapa, nyinyi kamati ya siasa ndio dira. Kwenye semina nayo tulipewa, tuliambiwa kamati ya siasa ya ngazi husika miongoni mwa majukumu yake ni kufuatilia utekelezaji wa ilani wa kiongozi wa ngazi husika. Kwa mfano, ngazi ya tawi itafuatilia mwenyekiti wa kitongoji, ngazi ya kata tunafuatilia diwani.
Lakini ingawa masisitizo yalitoka, isiwe kufuatilia kwa kutengeza marumbano, kufuatilia kwa upendo na kushauriana. Kwa hiyo diwani mwenyewe akaweka wazi hapa, lakini miongoni mwa majukumu yetu kuona diwani anafanya kazi na sisi tunafuatilia utekelezaji wake wa ilani na tunaupa baraka na tunaunga mkono na tunashauri, sio kufuatilia tu na kuitikia tu ujumbe ndiye, tunashauri hapa naenda sawa ama hapa hauendi sawa.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyotupa maelekezo sisi kama viongozi wake tunayemsaidia kazi za kila siku kuja kufanya kazi huku chini na kugusa makundi, likiwemo kundi kubwa na kundi muhimu sana, kundi la hawa watu wenye mahitaji maalum. Lakini la pili, kipekee kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Mbunge Abdalla Hamisi Ulega. Amekuwa mstari wa mbele sana, na hata hapa tulipo sasa hivi yale magodoro ambayo vijana hawa wanatumia ni Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega, na ameguswa na anaendelea kuguswa kwa namna ya siku zote. Lakini pia nampongeza sana mwalimu. Mwalimu huyu hayupo kwenye ajira, ni mtu ambaye ameamua kujitoa kwa imani yake, lakini amejitoa kwa moyo wake wa dhati kuja kushirikiana na hawa watoto, kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwalinda na kuwatunza. Nikupongeze sana mwalimu. Lakini nikuombe pia, watoto hao wana wazazi wao ama wana walezi wao. Naomba kikao kimoja, mimi wazazi pamoja na wewe, tuje tukutane hapa, tuje tuongelee mazingira mazima ya watoto hawa na tuone namna gani tunawafikia kwa karibu. Lakini la pili, naomba sana tukirudi, mimi leo nipo na viongozi hawa wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kiparang'anda, lakini hawa pia ni wazazi. Tukirudi kule katika maeneo yetu, na waombeni sana, twendeni tukawahamasishe wazazi ambao ndani wana watoto walemavu wawalete katika hiki kituo. Kituo hiki kipo mikono salama, kituo hiki kinatambulika, kipo kwenye shule ya msingi ya kata hii ya Kiparang'anda. Na waombeni sana, watoto wengi wapo walemavu, kuna kina Omari kule waga na wafikia kule mmoja mmoja. Tuwarudishe sasa waje hapa ili waje kupata elimu, waje kupata matunzo, waje kulelewa kana kwamba namna wenzao wanavolelewa. Hii mimi nafikiri itakuwa imetuletea tija sana. Nyinyi ni wazazi, nyinyi ni viongozi, na nina imani kwa pamoja tukishirikiana tutakuwa tumefika mbali. Lakini pia mwalimu, pamoja na kukupongeza leo, naomba nikuunge mkono kwa kukuchangia, kwa sababu umesema watoto wana mahitaji mengi, lakini mahitaji muhimu sana ni chakula, lakini pia na vifaa vya ufundishaji. Swala la vifaa vya ufundishaji nalibeba hili, nalipeleka kwa mbunge wa jimbo la Mkuranga Mheshimiwa Abdalla Ulega, na matokeo ya safari yangu tutakuja kuyaona. Lakini pia narudi kwa viongozi mbalimbali. Lakini la chakula pia na mimi naanza kama kiongozi, kama diwani, lakini narudi kama mzazi, lakini narudi hawa watoto ni watu muhimu sana. Naamini kabisa kwamba kuna mafanikio makubwa tutakwenda kuyapata kwa sababu ni watoto wadogo walemavu. Hawa si wa kutengwa, hawa ni wa kusaidiwa sana, hawa ni wa kutunzwa na kuangaliwa kwa macho mawili.
Naitwa Mwalimu Agustini Ferdinand Mashole, niko hapa kwa ajili ya kuangalia na kuwafundisha watoto wenye mahitaji maalum kama serikali inavyosema, kwa ajili ya kuwatunza na kupata elimu kama wanafunzi au watoto wengine wanavyopata elimu. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali iongeze tena nguvu ya kuweza kuwatunza na kuwapa mahitaji yao muhimu, hasa hususan katika swala la elimu pamoja na matunzo kama watoto wengine. Pia binafsi nafurahi sana kuona wanachama wa CCM wakiongozwa na diwani pamoja na mwenyekiti wao na katibu wao kwa kufika mahali hapa kwa ajili ya kuangalia na kutoa tabasamu nzuri sana kwa watoto wenye ulemavu. Ni jambo zuri sana kwa sababu katika mazingira yetu ya kila siku limekuwa ni changamoto sana, wamekuwa wakitengwa, lakini chama kimeweza kutambua jambo kama hili kwa ni jambo la kipekee, na nashukuru sana na niwape pongezi kwa wanachama wote wa CCM. Hapa wanaoishi hapa kwenye hili bweni wapo 8, ila wapo wengine wanaotoka nyumbani na wengine wanakuja leo kesho haji. Kwa hiyo ni vigumu sana kupata namba kwamba wapo wangapi, maana wapo wanaokuja leo kesho tena haji. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, ila wanaoishi hapa wapo 8 tu. Wamekuwa wakinipa pongezi kwa namna ninavyokaa nao hapa, yani kwa namna moja ama nyingine wanaguswa vile ambavyo ninavyoishi nao hapa, namna ninavyowatunza, Wengine walikuwa wakipita hapa wanakuja wanawasalimia, wanasema kwamba aisee, umejitahidi sana. Kwa hiyo kwa namna fulani wananipa moyo, wananipa na nguvu ya kuendelea kukaa na watoto.